Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mimi unaondoka naye. Naondoka naye kabisa.
Sawa. Leo mnaingia dimbani Simba dhidi ya FC Bravo. Mnawaambia nini watani wenu? Wengine wao tayari wamefungua lango kwa kupoteza mchezo wa kwanza.
Kwa kweli, kusema ukweli, watani wetu wao washapotea. Kwa sababu ukitaka kuchambua wachezaji wa Yanga washapotea eneo zima. Mpaka huyu bwana anafikia hatua hii, ina maana ameshachoka. Yaani amefika mwisho. Mpaka hapa hajielewi ujue. Alichokitamka yeye sio akili zake. Tutakachokifanya leo sisi huyu, popote alipo mimi ninaye. Popote alipo ni naye.
Wewe unaye.
Mimi ninaye popote.
Anasema wachezaji wa Simba leo wameombea dua kwelikweli wasiwe kwenye ubora wao.
Hapana, jana tutaka tuwape Ateba aule awashwa.
Mmetaka muwazime.
Tatu wape. Kwani waweke Mkude nje wakati tayari pale kiungo kilishakatika, Aucho hayupo, mtie Mkude sasa, alafu yule dogo yule nani yule Mpemba yule aende juu pale.
Mudathir.
Hii ndio Mdazi takia sogea pale juu, timu ikapotea, kiungo hamna.
Kwa hiyo kocha alizingua.
Alizingua, ni mgeni lakini sasa itakia uulize wenzao huwa wanafanyaje, Gamondi ametokaje na kwa nini wamfukuza afu aende kule. Timu za siasa. Boss, niko na wewe leo.
Tuambie leo matumaini yapoje dhidi ya chama lako Wekundu wa Msimbazi, mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bravo. Wamecheza na Coastal Union hawa, sio wageni hapa.
Hawa jamaa kusema ukweli, kipindi cha kwanza ni mbili.
Kipindi cha kwanza nani na nani hapo?
Ni mbili. Simba na huyo Bravos ya Angola.
Yaani mbili hizo anatupia nani?
Ah, okay, Ateba.
Akianza Ateba, Jean Charles Ahoua.
Awa. Wa, yes.
Iko kipindi cha kwanza.
Cha kwanza, cha pili, tatu, tosha.
Cha pili. Cha kwanza mbili, cha pili tatu.
Yaani cha kwanza mbili, tunamaliza na tatu. Over.
Yaani cha pili mnaongeza goli moja ama?
Moja tu over, tuna relax.
Kwa hiyo leo tatu.
Tuna relax tu basi. Basi. Ila huyu jamaa popote alipo ni naye.
Popote alipo.
Ni naye. Simwachi humu haya. Simwachi humu haya. Nipo naye.
Hii michezo ya kimataifa bwana, mwenzenu si mmemwona jana?
Si walisema kwamba leo ni siku ya kupiga kula? Tusije uwanjani. Sasa je, walienda kupiga kula?
Naye kaenda. Hebu tuoneshe kidole.
Sasa anaonyesha dole. Dole gumba kapiga, kapiga.
Uliambiwa ukae nyumbani, umefuata nini?
Kafuata nini sasa?
Wewe uliambiwa ukae nyumbani, mmefuata nini?
Kaja kusoma dua.
Dua nini? Ameshindwa kusoma dua jana.
Afaje hapa?
Jana. Sasa nauliza swali kimoja. Msemaji alisema kwamba wanakuja na funguo. Kuna makufuli alikuwa amefungwa.
Afu mechi ilikuwa jana, sio leo.
Sasa nataka nimuulize. Jana kipindi mna safari kutoka majumbani kuja huku, funguo mlidondoshea wapi?
Atalia mwenzenu.
Mwandishi wa habari.
Ni bora aliye.
Mtu katoka Arusha, amekodi ndege. Shabiki wa Yanga amekodi ndege jana ya kwake binafsi dola 3,000, ukikonvert milioni 700, kaja mpaka hapa, ameondoka na lia Arusha, amekosa matokeo. Muulize anazungumziaje huyo? Anajisikiaje? Muulize. Shabiki kutoka Arusha amekodi ndege, ameondoka na ria.
Sawa, hebu tuambie sasa, leo tunaona mchezo ambao wenye utofauti mkubwa, mgeni rasmi Ahmed Ally, semaji la Kafu. Mmefurahi kwanza hii?
Yule jamaa hana pambamba.
Wenzenu jana walimpa dube.
Yule jamaa hana pambamba. Huwa akosei. Yaani yule jamaa huwa ana pambamba afa na bahati. Nimekwambia tatu.
Tatu.
Bila.
Mbele ya Ahmed Ally.
Over mbili, tatu over.
Naona ziona tatu.
Vibaya mno. Tena zinaweza zikawa tano kabisa.
Tatu hizo hizo. Tano?
Ndio.
Kuna la nyani tena?
Mimi sikuachi blaza.
Kuna la nyani?
Sana.
Nasema Ateba anatupia. Unamuonaje Ateba leo?
Sio Ateba tu, hata Mukwala.
Mimi naondoka na huyu jamaa.
Hata Mukwala.
Mzee wa wa. Yaani akiwepo pale hata siwazi.
Sawa bwana.
Ndio.